Hii ni promise ambayo Gossip Unlocked tumeiweka kwako wewe mtazamaji ambaye umekuwa unaifuatilia vizuri kabisa Chama la Wana. So moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kama ukipata bahati ya kupita kunako mitandao yote ya kijamii unaifahamu wewe, basi naamini unagumiana sana na birthday party ya Kajala ambayo imefanyika siku ya leo. Na moja kati ya kitu ambacho Kajala mwenyewe ameenjoy na amefunguka mazito, naamini watu wengi hamkutegemea. Hivi ni wangapi pia mmesahau kuhusiana na birthday party ambayo alifanya Kajala Masanja time ambayo alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize kutokea Konde Boy, na walienjoy ile kinomanoma, lakini kiukweli tukubali kwamba ilikuwa na mambo mengi sana. Sasa time hii amefanya birthday party ambayo kiukweli haikuwa na mambo mengi sana. Yaani kuna tofauti kati ya ile birthday party ambayo ilifanyika time ile na hii ambayo imefanyika time hii hapa sasa hivi. So amefunguka ya kwake ya moyoni kwenda moja kwa moja kwa Harmonize, Harmonenga au vipi bwana? So Kajala amekuwa mkweli kwenye hili na ameamua kumchana mshikaji wetu. Nitakupa baadhi ya maelezo na maandishi ambayo yanapatikana kutokea kwake mwenyewe Kajala kwenda moja kwa moja kwa Harmonize Jeshi, ex boyfriend wake ambaye wameachana hapa juzi kati baada ya matukio ya hapa na pale kuweza kujitokeza. So mimi naamini wewe ni moja kati ya washikaji ambao pia unaikumbuka vizuri ile birthday party. Lakini pia nikwambie ukweli tu kwamba Gossip Unlocked inatambua sana mchango wako wewe ambaye umekuwa karibu kina manoma na Chama la Wana GOSSIP, na umekuwa unadropisha pia comment zako ama maoni yako kupitia sehemu ya maoni hapo chini. So fanya hivyo mara kadhaa kwa sababu tunaheshimu na tunaaminia pia mchango wako wewe mtazamaji wa Gossip Unlocked. Ninao wanangu kibao sehemu tofauti tofauti ambao mmekuwa mna enjoy na haya mazuri kutokea hapa kwetu mjengoni, na mmekuwa mnashiriki mazungumzo ya moja kwa moja kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Heleni Otieno, nakubali pia mchango wako, sijajua unatokea nchi gani. Nilisema pia kama unaitazama Gossip Unlocked pia niambie unaitazama kutokea nchi gani kwa kuniwekea bendera ama kuniambia pia nchi yako ambayo unaitazama, so mimi nitaelewa unatokea wapi. Kama ni TZ pia 255 unaweza ukaniambia na enjoy pia. Teopista Kajuna, nakubali pia kile ambacho umekuwa unakifanya. Nitatoa shout zangu nyingine kibao mbele as time ambavyo itakuwa inaniruhusu mtazamaji, so nitafanya hivyo mara kadhaa, lakini kwa sasa tuzame kwenye story ambayo inasumbua hapa town sasa hivi. Kajala Masanja ameenjoy kwa birthday party ambayo ameifanya time hii hapa. Kiukweli amefunguka kwamba amefurahi kufanya birthday party ambayo haina mambo mengi ukifananisha na birthday party ambayo aliifanya kwenye mwaka wake ambao umepita. Nafikiri watu wengi tunakumbuka kwamba Kajala bwana alifanya birthday party ambayo sijui ni kwa sababu alikuwa na mzee wa kiki na wasanii wetu siku hizi kwa kiki du. Sasa nadhani ile kiki kidogo Kajala ni kama hakupenda. Unajua Harmonize na Harmonize pia na wasanii wengine kidogo imekuwa ni ngumu kufanya matukio yao kwa siri kwa sababu wanapenda pia kutrendi kwenye mitandao hii ya kijamii. So Kajala pia alihusishwa ama alihusika vizuri tu kumfanya Harmonize aweze kutrendi kupitia mitandao ya kijamii, kupitia pia ile birthday party ambayo ilifanyika. Bwana, nafikiri watu wengi tunakumbuka nini kilitokea. So Kajala utakuwa kuelewa bwana, mwanaume wa aina gani upo naye kwa hiyo time na ni tesheri gani ambayo anaitumia kupitia wewe. Ameandika maneno mazito pia Harmonize, nafikiri amejifunza kitu kupitia kitu ambacho amekiandika Kajala mwenyewe wa Masanja. Rayvanny pia amezungumza ya kwake yafuatayo, lakini pia nashukuru na shout out kibao kwako Hussein Chichi sehemu yote ambapo unaitizama GOSSIP, na kubali pia Munezelo Amida sehemu yote pia unapoitizama Gossip Unlocked. Niambie pia ni wapi mwanangu, nitafurahi kufahamu ambapo unatokea. Familia pia inakuwa kubwa na enjoy kuwaona the way mnaniandikia maoni yenu kupitia hapo chini. Natamani pia uniambie kupitia ambacho amekifunguka Kajala wa Masanja, maoni yako pia ni yapi kupitia hiki ambacho kinaendelea baada ya yeye kufunguka kwamba amefurahi kwa birthday party ambayo ameifanya time hii, na unamshauri nini pia Harmonize kwenye mahusiano yake mengine ya tofauti, kwa sababu hili ni dongo la moja kwa moja kwenda kwa mtu mzima Konde Boy na Konde Gang kiujumla, watakuwa wamepata kitu cha kujifunza hapa, au vipi bwana? Hussein Chichi na Maua Jackson pia nakubali na appreciate pia kile ambacho mmekuwa mnakifanya na natambua mchango wenu kupitia Gossip Unlocked. Endeleeni kunidropishia comment zenu hapo chini, nitaendelea kuwapa shout out as time ambavyo itakuwa inaruhusu. Halima Ndinde, Sakina Abdalla, nakubali pia kile ambacho mnakifanya na the way ambavyo mmekuwa mnashirikiana na Chama la Wana Gossip Unlocked, na enjoy kuwaoneni hapo chini. Kila Sakina Abdalla au vipi bwana? So make sure pia hauachi kuniandikia Ya kwako kupitia Chama la Wana hapo chini Gossip Unlock. Benitha Buberwa, sehemu yoyote ambapo unatokea, shout out kwako. Unita Mokua pia nakubali, Eliki Kambula na wengine kibao kupitia pia Gossip Unlock ambazo zinafuata hapa time ambayo inakuja soon. Usiache kuwa mkaribu na Chama la Wana, nitahakikisha na wapeni shout out zangu kibao wanangu ambao mmekuwa mkiwa pamoja na mimi nyakati zote ambazo nasogezeeni ama mazuri kutoka hapa kwetu mjengoni. See you tomorrow kama leo tu wanangu, so make sure pia haukati tamaa kwa sababu maisha hayanaga formula mwanangu, make sure hau give up pia. Shout out kibao kwa nyote ambao mnaifuatilia Chama la Wana. See you next time.